Jumanne hii Queen Darleen na mumewe Isiaka wamefanya interview pale Wasafi, interview ambayo wameongea vitu vingi sana. Unafahamu kuna mengi ambayo yalikuwa yanaendelea mtandaoni kuhusiana na familia yao. Unafahamu Isiaka na wake wawili, Queen Darleen na mwingine ambaye anaitwa SABRA. Ingawa kwa SABRA kidogo kumekuwa kuna utata kwa sababu unakumbuka wiki kadhaa zilizopita alishare yeye mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram akaandika kwamba amepata mume mpya na vitu vingine kama hivyo. So wengi tukaelewa kwamba kwa kile ambacho amekiandika inaonekana hawako sawa ama ameachana kabisa na Isiaka, au sio? Sasa leo kwenye interview hii Isiaka, kwanza hata kabla ya interview jana, by the way Jumatatu, alimposti mke wake na kumwandikia maneno mazuri tu mke wake huyu mkubwa. Maswali yakaja tena, inakuwaje mkewe kipindi kile aposti kwamba amepata mwanaume mpya, alafu sasa hivi mumewe anaonyesha kwamba bado ana mapenzi naye. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho kinachanganya sana. Na leo kupitia interview ambayo Isiaka ameifanya yeye akiwa na Queen Darleen, ameongea tena yale yale kwamba yeye na mke wake mkubwa wako sawa na hakuna utofauti kama ambavyo watu wanadhani kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Sasa miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza Isiaka kumhusu mke wake ni hivi hapa.
Uso wetu umesawajika, utafikiri tumepaka poda kavu. Labda wewe mwenyewe kwa sababu uko hapa, hii ilikuwaje mpaka watu wakasema kwamba SABRA ana ujauzito wa mtu mwingine, lakini wakati huo huo kuna mtu tena tukamwona anafanya interview kwamba ndio yeye, umenielewa? Na jana ukamposti. Hii issue ikoje kwa upande wako?
Sasa ndio hicho watu wanatengeneza, wengi wao hawajui ukweli. Endapo mimi wakiniuliza huwa nitasema ukweli. Yule anasema sijui mimba ya kwake, sijui, unajua kwenye maisha kila mtu huwa anaongea la kwake, alafu kuna watu wengine wanatengeneza vitu kwa sababu ya kupata vitu fulani. Yaani mtu ana hiari aongee jambo ili watu wamjue, ili ajue apate followers, lakini hawajui kwamba hakuna kitu kibaya kama mke wa mtu.
Ndio.
Yaani mke anauma sana. Wewe mtu unaweza kurupuka from nowhere ukasema nimempa mimba mtu fulani. By the time being hujui watu wana mahusiano gani. Kwa hiyo mimi niliiona ile, mimi ndo mtu katika watu wa kwanza kwa mimi niliona, mimi mtu wa kwanza kabisa. Kafanya interview almost sijui tatu sijui mbili.
Yeah.
Nikaiona ile, nikaachana nao kwa sababu mimi najua mke wangu naishi naye vipi. Hatuna shida. Ingewezekana kama kuna shida kubwa ningesema labda kweli. SABRA ujauzito wake mimi jana kumpost, niliandika tu maneno tu yale kwamba kizuri hakikosi dosari na dosari nyingine huwa zitatengenezwa, na chenye kizuri ambacho hakina dosari basi ujue ni kibaya hicho. Alafu nikamposti mke wangu. Kwa watu kila mtu sijui comment sijui nini, wakaongea, wengine walihisi mimi nimeachana naye, wengine wanasema kwamba simposti, kitu ambacho sicho.
Lakini SABRA kweli ni mjamzito, mimba ya kwako.
Of course, of course.
Sasa hapo hapo, Isiaka, inasemekana kwamba baada ya mapurukushani haya mengi baada ya wake zako, sasa hivi ndio unajirudi kwa mkeo, unamuomba radhi, lakini mke wako hayuko radhi na wewe, hataki kukusamehe kurudi kwako.
No.
Yana kweli?
Sio kweli. Sio kweli. Mi
Sasa Instagram tumwamini nani? Tumwamini Malokole, tumwamini nani? Maana yake uko Instagram ukivisoma, unaweza ukasema mtume.
Unaweza kupambazuka. Sasa hapo hapo, okay, kama si kweli ama ni kweli, ukweli unaojua wewe ndio mume wao. Mimi nataka tumpigie SABRA simu sasa hivi.
Sawa.
Yes.
Tuzungumze naye.
Mpigie simu SABRA.
Kwenye simu yako?
Yeah, kwenye simu yako.
Salimia.
Sisi waambie watu tupokelee.
Hawezi kutupokea, lakini tusikie muitikio wake kwako.
Muitikio pale.
Ukoje?
Anapokea.
Samahani Queen Darleen.
Queen Darleen wewe haikuumizi.
Sio shida zangu hizo. Ni shida yangu kupendwa.
Na wewe basi utapigiwa simu hapa.
Ngoja voice message. Umeona? Yeah. Saa ngapi?
Katuma saa 6 na dakika 24. Sasa saa ngapi? Saa 7 kasoro?
Sasa hivi saa 7.
Wow, sasa hapa walikuwa wanajaribu kumwambia Isiaka ampigie mkewe ili tu wathibitishe kwamba mambo yako sawa kati yao, lakini Isiaka hapa akashindwa kumpigia, zaidi tu alionyesha message ambayo amemtumia mke wake muda ambao sio mrefu sana, na akajibiwa vizuri tu, ikimaanisha kwamba mambo yako shwari kati yao, au sio? So anachokizungumza Isiaka kwenye interview hii ni kwamba yeye na mke wake wako sawa, sio kama ambavyo inazungumzwa huko mitandaoni. Amezungumza pia jamaa ambaye alijitokeza akisema kwamba amempa ujauzito mkewe na nini. Anasema huyu jamaa ni mtu tu ambaye ameamua ni muongo na vitu vingine kama hivyo, lakini kiukweli SABRA ni mjamzito na ujauzito ni wa Isiaka. Ameongea hiki kitu pia kwenye interview hii, au vipi? So kwa maneno haya ina maana anathibitisha kwamba yeye na SABRA hakuna shida yoyote, na hata wiki hii alivyomposti alikuwa anampongeza kwa sababu mkewe ni mjamzito na ujauzito ni wa kwake. Sasa baada ya interview hii kuwa imekwenda hewani na kusambaa sana mtandaoni, SABRA ameenda kwenye akaunti yake ya Instagram kuachana tena. Alichokifanya, Ameweka picha yake tu alafu akaandika, kukaa kimya muda mwingine unakuwa si ujinga, na miongoni mwa wale wenye daraja ni wale wenye kuvumilia au kuzitunza hasira zao pindi wanapoudhiwa na kukasirishwa sana. Wengi wananitafsiri vingine, ila kwa hili nimechoka jamani. Mimi siumii kisa Isihaka na wala sitaumia kama iliniuma zamani, si jana wala leo wala kesho, na pia sina ushirikina ninaomfanyia yeyote yule, na sina haja nao, siwezi kugombania mwanaume maishani mwangu, na ndio maana hata nilipochoka nikaona sihitaji tena, nikataka kuondoka mwenyewe. Natumaini kama kungekuwa na mapenzi ningebaki au ningetaka kubaki. Si kila sehemu mtu anayoenda basi kaenda kufanya uchawi. Mnapata dhambi maana mnadhania ifike muda iwe basi. Sitaki kama ndoa nimewaachia, si kama mjinga, ila nilikwepa haya yote, nilijua yatatokea jamani. Sitaki, nipumzisheni jamani, sitaki. Amepost hiyo alafu amefunga comments, so hakuna mtu ambaye anaweza kumwandikia chochote kwenye hii post yake. Sasa hapa ndo tena utata unakuja kuibuka, kwa sababu huku kwenye interview Isihaka anasema yeye na mkewe mambo yako shwari, hakuna shida na vitu vingine kama hivyo. Alafu mkewe huyu mkubwa ambaye ndo Sabra sasa anakuja kuandika vitu kama hivi mtandaoni akisema kwamba ndoa amewaachia, hakuna mapenzi, na hopefully umesikia hicho ambacho amekiandika hapo. Lakini kuna masuala hayo ya ushirikina sio na nini yamezungumzwa, waliulizwa hapo QUEEN DARLEEN na Isihaka, ambayo of course sisi wenyewe tutapenda kuyazungumza sana, na ndio maana yeye mwenyewe ameweza kuyaaddress kupitia hii post yake. Sasa tushike lipi? Tumwamini Isihaka ama tumwamini mkewe? Mkewe anasema kwamba ndoa haina mapenzi, hakuna amani, ndio maana akaamua kuwaachia, hawezi kugombania mwanaume. Huku kwenye interview Isihaka anasema kwamba yeye na mkewe mambo yako shwari tu na hakuna shida kama ambavyo watu wanazusha huko kwenye mitandao ya kijamii.
Huu unaitwa utata, umeona, na kiukweli inakuwa ni wakati mgumu sana kwa wasikilizaji au watazamaji, hasa watu wa mtandaoni, lakini pia watu ambao hapo karibu na familia hii, kwa sababu ukiangalia kuanzia mwanzo matukio yalivyoanza, tangu mke mkubwa anaposti anasema kwamba labda anazungumza kuhusu ndoa yake na mtu mwingine, ilikuwa ni utata vile vile, lakini pia watu wengi wakaelewa pengine hakuna ndoa kati ya Isihaka na mke wake mkubwa. Jana amemposti tena mke wake, na leo kwenye interview amezungumza kwamba kama hivyo ako sawa na mke wake, wanampenda. Isitoshe pia amezungumzia kwamba mke wake ni mjamzito na ana ujauzito wa Isihaka vile vile. Na Queen pia alitia msumari akasema kwamba Isihaka anampenda sana mke wake wa kwanza. Umeona Queen mwenyewe amezungumza hivyo. Kwa hiyo wao kwa upande wa Queen na Isihaka leo wamezungumza kabisa kwamba hakuna shida yote, amani ipo. Lakini huyu mke mkubwa unaona ameamua kuliweka wazi kwamba hakuna amani na hawako sawa. Nafikiri labda sijajua kwa sababu kwa nini wanakuwa wanakinzana. Unapozungumza kama hivi kwenye public, kwa mfano kwenye interview kama leo, mtu kama Isihaka unapoongea kwamba niko sawa na mke wangu, ni mtu mzima, umeona, anajielewa na ni mtu ambaye yuko timamu, yuko smart kabisa. Anavyoongea vile, siamini kama anaweza akadanganya, na kama akadanganya basi kwa nini adanganye kwenye umma? Watu wengi wanasikia, mashabiki wengi wanawafuatilia kwamba aseme kwamba wako sawa, kumbe wako sawa, aseme kwamba ni mjamzito, kumbe hana ujauzito. Kwa nini aamue kudanganya? Hapo ndio swali ambalo pengine najiuliza. Na kama mke mkubwa na yeye, kama kweli labda kuna amani ipo na anampenda mumewe, kwa nini aamue kukataa na kuwakataa mtandaoni watu waone? Kwa sababu kiukweli kwa mwanamke ambaye anampenda mumewe, anamheshimu na kuna amani, siamini kwa asilimia kubwa kama anaweza kutoka mtandaoni akazungumza na watu kumsema vibaya mume wake, kama kweli kuna amani ipo. Kwa mwanamke ninavyojua mimi, ni ngumu sana kuona anamwaibisha mumewe hadharani, tena hasa mitandaoni. Kwa hiyo utaona kabisa hapa kwa asilimia kubwa hakuna amani. Kama amani ingekuwepo, ni ngumu sana mwanamke kuandika kitu kama hiki. Kwa hiyo naona kabisa maybe labda wamedanganya, ndio maana yeye amepinga, au kama ni kweli, kwa nini sana yeye apinge? Hapo ndio tunaona utata, inakuwa hatuelewi nini hasa pengine kinaendelea kati ya hawa.
Sawa, tukuachie wewe upime pande zote mbili. Umemsikia Isihaka, lakini umesikia hiki ambacho amekiandika mke mkubwa. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.